Michezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami kwenye vipindi vilivyopita, na hiki ni kilicho bora kabisa kutokea hapa. Utapata habari za kimichezo na yale matukio ya kisoka na kimichezo yaliyoweza kutokea ndani ya vilabu mbalimbali nchini Tanzania hata nje ya nchi. Nikukumbushe tu, kwa mara yako ya kwanza usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa. Usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kucomment. Na mwanamichezo, tukianza kutoka katika klabu ya Simba ambapo Kramo atajwa kupewa thank you. Simba Sports Club sasa iko mbioni kumwachia mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 28 kuondoka katika klabu hiyo. Pande zote mbili zimethibitisha. Uthibitisho utafanyika baada ya kila kitu kuwa kimekamilika. Al Ahli Sports Club kutokea Libya wapo kwenye mazungumzo ya kumsajili Kramo ama kwa mkopo ama kwa uhamisho wa kudumu. Mchezaji huyu kutoka kule katika klabu ya Simba Aubin Kramo mwenye umri wa miaka 28 anasadikika kutaka kuondoka hapo baada ya timu hiyo kumalizana naye na kumpa thank you. Hata hivyo, contract extension to 2026. Uongozi wa Yanga African Sports Club unawatangazia wadau wa soka nchini na wanamichezo wa Jangwani kuwa Djigui Diarra, kipa wa timu hiyo, ameongeza mkataba kuitumikia Yanga Sports Club mpaka mwaka 2026, dili la miaka miwili. Golikipa wa timu ya Yanga Djigui Diarra ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia na wanajangwani hao. Tarehe 4 mwezi wa 7 2024 ni Debora. Klabu ya Simba Sports Club Tanzania imekamilisha usajili wa kiungo Debora Fernandez Mavambo kutokea Musonda Stars ya Zambia. Debora Fernandez Mavambo ni raia wa Kongo Brazzaville na anamudu kucheza kwenye eneo la kiungo mkabaji na ameshaaga kwenye klabu yake hiyo na kumtamkia kila laheri. Imebakia kutangazwa tu huko Msimbazi Simba, ambapo pia thank you nyingine imetolewa na klabu ya Yanga ambapo wamemwaga mwanasheria wao Zawadi Mauya mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni kiungo mkabaji. Hata kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Africans msimu ujao wa 2024 2025. Zawadi Mauya ambaye amekuwa mchezaji wa Yanga African Sports Club kwa misimu minne anaondoka akiwa amemaliza muda wake. Kiungo huyo alitua Yanga Africans mwanzoni mwa msimu wa 2020-2021 akitokea kule katika timu ya Kagera Sugar. Hata hivyo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema Feisal Salum ni daktari wa mpira katika nchi hii na ninaamini akija atakuja kufanya makubwa katika klabu yetu. Msimu ujao atakuja kutatua matatizo yote ya klabu yetu. Maneno ya afisa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally akisema kuwa Feisal Salum anaweza kuja kutatua changamoto ambazo zinaendelea ndani ya klabu yao. Hata hivyo, kutoka kwa Masandawana Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika Kusini, Masandawana hawa wamempa mkono wa kwaheri aliyekuwa kocha wao mkuu Rulani Mokwena. Kocha huyu ambaye amekiongoza kikosi hiki cha Masandawana kutokea kule Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, timu hiyo imempa mkono wa kwaheri kocha wao Mokwena kutokea kule Afrika ya Kusini. Breaking news. Hata hivyo, MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliomalizika Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22 amesaini mkataba wa miaka mitatu kuitumikia Simba Sports Club kutoka Stella Club Abidjan. Msimu uliopita amefunga magoli 12 na asisti 9 Lildani mchezaji huyu kule katika klabu ya Simba. Hata hivyo, bila bilioni 13 hatoki. Zaka za kazi, afisa habari wa Azam amesema Feisal Salum hatujamuweka sokoni, lakini kwenye kipengele cha mkataba wake ili aondoke inabidi alipwe Dola milioni 5 sawasawa na shilingi bilioni 13. Mchezaji sio mfungwa, ila akitaka kuondoka au kuna timu inamtaka inabidi fedha hizo zilipwe. Ni kama ilivyokuwa kwa Kipre, hatukumuweka sokoni wala hatukuwa na mpango wa kumuuza, lakini kama anataka kuondoka ilibidi ilipwe dola 300,000, ameondoka. Inasemekana Yanga waliweka kipengele kuhusu mauzo ya Feisal. Kama Yanga wamesema kuna kipengele chao, waulizeni kama kweli waliweka, maana si mmesema waliweka, basi waulizeni vizuri ili wawajibu. Baadaye ikitokea tumemuuza Feisal tusije tukaambiwa tumedhulumu. Huyu ni afisa habari na mawasiliano wa timu ya Azam Zakazi akisema machache haya kuhusiana na mchezaji wao Feisal Salum Feitoto. Hata hivyo, pengo la Chama limezibwa haswa. Kwa sasa ukikaa unafikiria kwa kina utagundua Simba Sports Club wanasajili viungo wenye nguvu, moe genetiki na umri mdogo ambao wanaweza kuendana na kasi ya mpira wa kisasa. Wamemsaini Ahoua JEAN CHARLES kutoka Ivory Coast ambaye ana umri wa damu moto na inachemka, mwenye miaka 22 na alikuwa MVP wa msimu wa ligi kuu nchini humo akitokea nafasi hiyo ya kiungo mshambuliaji. Mwamba amehusika kunako klabu ya Abidjan Stella mwenye magoli 12 assist 9. Ni rekodi kubwa mno kwa kiungo mshambuliaji kuchangia upatikanaji wa magoli 23 ndani ya klabu hiyo. Na mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza alama ya kengele, na kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza usisahau kushare, kulike pamoja na kuniandikia ujumbe wako mfupi kwenye comment kuhusiana na zile habari ambazo umezisikia kutokea hapa zikijiri katika viwanja mbalimbali na wachezaji ambao wanahusika kusajiliwa na vilabu mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania wakitokea katika mataifa yao, wengine wakiwa wakitokea ndani ya nchi hii ya Tanzania. Nikushukuru sana, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikukumbushe tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo bora na vizuri kutoka katika hii channel yako pendwa. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe tu jambo moja, kutokea hapa hatuna tena la ziada. Nikutakie siku njema na usikilizaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yako hii pendwa. Nikutakie siku njema, bye bye.